Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ameonekana kumkanya naibu rais Rigathi Gachagua kukoma kuwatenganisha wenyeji wa jiji la Nairobi na viongozi kwa misingi ya kikabila kuhusiana na uongozi wa Nairobi. Gavana Sakaja ameshikilia kuwa atasimama wima na mpango wake wa kuleta mipangilio katika jiji la Nairobi licha ya msukosuko uliozuka kati yake na naibu rais.
Jumapili hii msuko msuko kati ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na naibu wa rais Rigathi Gachagua uliendelea kutokota. Gavana Sakaja alionekana kukerwa na hatua ya naibu wa rais Gachagua ya kupinga baadhi ya mipango yake ya kuboresha jiji la Nairobi kwa madai kuwa itaathiri wanabiashara kutoka eneo moja, akimtaka Gachagua kukoma hilo.
Tusikubali mtu kuja kutugawanyisha kwa misingi ya kikabila Nairobi. Mimi sitakubali. Don't try and divide our people. Don't try and sow discord. Our unity will be our marching anthem.
Hatua ya gavana Sakaja kupanga kuondoa baadhi ya magari ya uchukuzi kutoka katikati ya jiji la Nairobi ndiyo imemkera mno naibu wa rais. Hatua ambayo kwa muda sasa imezua mabishano makali kati ya viongozi kutoka eneo la magharibi wanaomuunga mkono Sakaja na wale kutoka eneo la Mlima Kenya wanaomuunga mkono Rigathi. Lakini Sakaja ameapa kusimama wima na mipango yake jijini kama gavana.
And the national government has its role, but the county also has its role, and the county also will be respected and play its role. And we will remain on the path of restoring order and dignity and sanity in the city of Nairobi.
Baadhi ya wafuasi wa chama cha ODM wamemtaka naibu wa rais kukoma kuingilia majukumu ya gavana Sakaja.
Kama Gachagua anataka kuwa governor, aresign, akuje tumchague, ama simame na mtu tuone kama atashinda atakuwa governor Nairobi. Wachia Sakaja kazi yake afanye, alichaguliwa na
Hii ukabila ya Rigathi anataka kuleta hapa Nairobi, tunasema achane na Sakaja kabisa.
Kabisa.
Sakaja tulimchagua na tutasimama na yeye, na tunaambia Sakaja usiogope, sisi tuko nyuma yako kama vijana wa ODM.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alionekana kutaka kurejesha hadhi ya jiji la Nairobi kupitia huduma za NMS, na alipochukua usukani, Sakaja alimpa sifa msimamizi wa NMS Jenerali Badi kwa kazi ya kurejesha hadhi hiyo na kuonekana akitaka kuendeleza sera zake ambazo zimemweka katika njia panda na naibu wa rais. Vincent Oduor, NTV.